Mambo vipi na karibu katika exclusive interview kupitia chaneli yetu ya Kim Media. Na mimi ni mtangazaji wako pendwa Diza ambaye huwa nakuletea interview za wasanii mbalimbali wa nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Kina Wema Sepetu, Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto, Harmonize na mastaa wengine kibao kama vile Zari the Boss Lady. Sasa mpenzi mtazamaji, siku ya leo nimeweza kukuletea interview na katika interview hii nipo na msanii chipukizi wa nyimbo za Bongo Flava na nyimbo za asili. Na msanii huyu anafahamika kwa jina la Pogwa Mzalendo. Sasa je, ni kipi ambacho atatueleza kupitia safari yake ya mziki? Mimi na wewe bado hatufahamu. Kwa hiyo nikuambie tu, kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Lakini kama bado huja subscribe, subscribe kisha tuendelee na interview yetu.
Mimi kwa jina naitwa Mohamed Bakari Mwampogwa. Mimi ni mzaliwa wa wilayani Handeni mkoa wa Tanga, ila kwa sasa nipo wilayani Lushoto, huku ndiko ninakoishi na kufanyia kazi zangu. Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema, lakini vile vile naomba nishukuru kwa kupata fursa ya kufanya interview na channel kubwa sana ya Kim Media, channel ambayo naamini kwa interview hii itanisogeza karibu na mashabiki wangu pamoja na Watanzania wote kwa ujumla, watu wa Afrika Mashariki na dunia, kwa kuwa ni channel kubwa ambayo inafuatiliwa na watu wa ndani ya nchi na nje ya nchi.
Je, Pogwa Mzalendo, unaweza ukatuelezea kwa ufupi kuhusiana na historia yako ya mziki?
Mimi nilianza shughuli za muziki kitambo kidogo, tangu miaka 2000 mimi nilikuwa kwenye gemu la muziki huu wa Bongo Flava. Lakini sikuwa naufanya muziki kama biashara, nilikuwa tu nafanya kama hobby. Nakumbuka wakati niko sekondari Kidereko, sekondari ambayo iko wilayani Handeni, niliwahi kuanzisha kundi la Wakaliatabu Family, ambalo katika kundi hilo kulikuwa na wanamuziki ambao kwa sasa pia wana majina. Bwana mmoja anaitwa Spark ambaye alikuwa Tip Top Connection, pia kuna wakina Godliver. Kwa hiyo nilifanya shughuli hilo, lakini nilifanya kama hobby. Kwa hiyo niliendelea kufanya kazi hiyo ya muziki kama hobby, lakini kadri nilivyokuwa na rekodi nyimbo zangu, japo nilikuwa hazipigi katika vituo vya mbalimbali vya redio, na nilikuwa sijaziingiza katika platform mbalimbali za kuuzia muziki, lakini zile nyimbo zilisambaa kwa watu kuhusiana tu kwenye simu, wakati mwingine kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo watu walianza kufuatilia kwamba mimi ni nani, na hali hiyo ndio ikanipatia show ndogo ndogo, na watu wakaendelea kunifahamu, na hii sasa ikanishawishi kwamba kumbe nina mashabiki wangu wengi sana. Kwa hiyo naweza pia nikaifanya hii kazi kama biashara. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kuingia rasmi katika muziki kama kufanya kama biashara tena, sio kama hobby. Na mpaka sasa nimerekodi nyimbo sio chini ya 37 katika studio za B-Boy Records, na nilianza kufanya kazi B-Boy Records miaka 9 iliyopita, ikimaanisha kutoka mwaka 2011.
Lakini Pogwa Mzalendo, umetuambia unafanya mziki na mziki upo wa aina nyingi. Sasa je, wewe unafanya mziki wa aina gani?
Ndugu mtangazaji, mimi nafanya muziki wa aina mbili. Nafanya muziki wa asili ambao nauimba kwa kutumia lugha ya Kizigua, kabila ambalo liko wilayani Handeni mkoa wa Tanga. Lakini vile vile nafanya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo katika nyimbo zangu ambazo nimeshasema hapo awali 37, kuna nyimbo ambazo nimeziimba kwa Kizigua zipatazo kama 12, na nyimbo zilizobaki nimeimba kwa Kiswahili na ndizo nyimbo za Bongo Flava.
Na upo kwenye management au unajitegemea mwenyewe?
Mimi sina management, najitegemea mimi mwenyewe. Kwa hiyo natumia tu kipato changu kulipia studio na vitu vyote ambavyo vinahusika na masuala ya muziki huwa najisimamia mimi mwenyewe. Hakuna mtu yeyote ambaye ananisupport.
Je, siku ukipata bahati ya kuingizwa kwenye management ya mtu, utakubali au utakataa?
Makubaliano kati ya mimi na huyo ambaye anataka kuniingiza katika management yake, kwa sababu Achilia mbali shughuli za kimuziki ambazo mimi nazifanya, lakini mimi pia ni mtumishi wa serikali. Mimi ni mwalimu na kama unavyofahamu tunahitajika kazini kuanzia saa 1 mpaka saa 10. Kwa hiyo na muda mfupi sana, kuanzia labda muda saa 11 jioni ndio nakuwa niko free. Kwa hiyo kama nikipata management au nikipata mtu anataka kunisimamia, kikubwa tu ni kukaa naye chini na kujadiliana kwamba tutafanyaje kulingana na huo muda wangu.
Na ikitokea mtu amekupa kiasi cha pesa alafu akakuambia uache kazi ya ualimu ufanye mziki, utakubali au utakataa?
Nafanya kazi ya ualimu ili nipate fedha, na pia nafanya kazi ya music ili nipate fedha. Atakapotokea mtu kunipatia milioni 100 ili niachane na hii kazi, naweza nikaacha. Lakini kuacha kwangu, nitaacha kazi serikalini, lakini si kwamba nitaiacha kazi yangu ya ualimu, kwa sababu kazi yangu ya ualimu pia ni kazi ambayo naipenda. Kwa hiyo hata kama nitapata hizo milioni 100, ina maana katika uwekezaji nitakaofanya naweza pia nikafungua shule ambayo pamoja na kufundisha masuala ya kitaaluma, lakini pia vile vile hiyo shule itafundisha masuala ya sanaa. Na mimi kwa hiyo nitakuwa naendelea na hiyo kazi kufundisha, lakini katika mfumo huo. Na hata kama sitofundisha, lakini hao nitakao waajiri wakafanya kazi, nitawaelekeza pia waegemee katika upande wa sanaa. Kwa hiyo short, kama nikipata mzigo kama huo, kazi naachana nayo.
Na Pogwa Mzalendo, ushai kupata bahati ya kuzungumza na msanii mkongwe kwenye hii gemu ya mziki?
Kwa wasanii ambao nawasiliana nao au ambao nilishawahi kufanyiwa connection nao ni wengi kidogo, lakini wasanii wale sikuweza kufanya nao collab. Nakumbuka nilishawahi kuunganishwa na Inspector Harun ambaye ni msanii mkubwa, na sisi tangu wakati tuko shuleni tulikuwa tunamwangalia yeye Inspector Harun pamoja na wengine ambao walitangulia kina Juma Nature. Kwa hiyo niliwahi kufanyia connection, lakini sikubahatika kufanya naye collab kwa sababu nilifikiria kwa kipindi hicho kwamba hata kama nifanye naye collab, lakini mimi sifanyi muziki kama biashara, na kufanya nani collab na msanii mkubwa unahitaji pia uwekeze fedha kwenye studio nzuri zaidi, unahitaji umgharamie, ikiwezekana umlipe. Sasa nikaona kwa nini nifanye collab na msanii mkubwa wakati mimi music nafanya kama hobby kwa kipindi hicho sasa. Kwa hiyo ilikuwa ni Inspector Harun, msanii mwingine ambaye nafanya mawasiliano Spaki, mwingine ambaye nilifanyia naye connection ni Bwana Misosi, na pia nani Recho wa THT. Nilishawahi kufanyia connection, nifanya naye collab na yeye mwenyewe alikubali kila kitu, lakini mimi ndio ambaye nilirudisha moyo nyuma kwamba hakuna haja. Lakini kwa kuwa nimeamua sasa kufanya sanaa kama biashara, nitafungua milango ya kufanya collab na wasanii mbalimbali.
Na je, ukipata bahati ya kufanya kolabo na msanii yoyote kutoka nchini Tanzania, wewe unapendekeza kufanya collaboration na msanii gani?
Tunapozungumzia collaboration ya music, lazima kuwepo na chemistry. Yaani katika wewe ambaye unahitaji collab, unapoitunga nyimbo yako unaiangalia kabisa kwamba hii nyimbo hapa anahitaji kukaa msanii fulani. Kwa hiyo kwa sasa hivi nchini Tanzania wasanii wakubwa kwa sasa hivi ambao wanatazamwa ni Diamond Platnumz, ni King Kiba, na bwana nani Harmonize. Lakini sasa siwezi kusema moja kwa moja kwamba nikipata fursa nitakimbia kufanya collab na Diamond au kufanya collab na Alikiba au Harmonize. Hapana. Mimi huwa napenda sana kufanya muziki, yaani muziki wangu mimi ni muziki wa asili. Kwa hiyo lazima ninapokuwa naiandika nyimbo yangu najua hapa natakiwa kukaa mtu fulani, kukaa mtu fulani. Japo vijana wengi wa siku hizi ndoto yake tu ni kwamba mimi nikipata fursa tu ya kufanya kazi na msanii fulani nafanya. Lakini kwa watu ambao wanahitaji muziki mzuri ni lazima uangalie nyimbo yako inahitaji mtu gani. Mimi kuna wasanii ambao kwa sasa hivi nikiambiwa kwamba nipate fursa ya kufanya naye nyimbo moja kwa moja naenda kufanya naye. Kwa mfano kama Sister AC, Huyu mimi naweza nikaandika nyimbo yangu na hisi kabisa hata kama nikimweka huyu mtu anakaa, unaona. Lakini kuna watu kama wakina Juma Nature, kuna nyimbo ambayo naamini kabisa ukiandika hapa akiimba anapita vizuri na nyimbo inaweza ikawa ni nzuri ikavutia. Kwa hiyo wako wasanii wengi sana, lakini vile vile kuhusu katika wasanii wakubwa na aina ya nyimbo
Na ni msanii gani kwa sasa ambaye unapenda kufuatilia kazi zake?
kumfuatilia sana Diamond Platnumz. Si kuanza kumfuatilia leo au jana, tangu kitambo tu, lakini tuseme in short ndio msanii ambaye namfuatilia. Lakini katika kumfuatilia kwangu navutiwa sana na juhudi zake ambazo anazifanya na ubunifu wake, kwamba anafanya music, akipata fedha ana invest na nini. Kwa hiyo na pia ni mtu ambaye ana expose maisha yake ya mafanikio. Kwa hiyo kwa kila mtu ambaye anahitaji kufika juu, anahitaji kuwa na mtu ambaye anamwangalia mbele kwamba yule mtu yule amefanikiwa sana. Tofauti na wasanii wengine wana mafanikio makubwa lakini wamenyamaza kimya. Kwa hiyo wale watu ambao wanahitaji kuwa kama wao wanapata shida sana kwamba sasa hata kama niwe kama yeye kwa mafanikio gani, lakini mafanikio wanayo. Kwa hiyo nampenda kwamba ana fight, akipata fedha anawekeza, na pia anashika vijana wenzake, anawaonyesha njia. Unaona, kama tumeona amemtoa pale Harmonize, akamtoa Rayvanny. Unaona kuna dada yake pale anafanya naye kazi kwenye Darini, kuna Lavalava, Mbosso, na sasa hivi tunaona Zuchu anafanya vizuri sana. Kwa hiyo nadhani kila msanii ambaye anahitaji kufanya muziki biashara, muziki wenye mafanikio, kiukweli kwa nchini Tanzania lazima umwangalie Diamond Platnumz na wengine huko watafuata. Kwa hiyo mimi huyo ndio mtu ambaye kwa sasa hivi namwangalia na natamani hata mimi nitakapokuwa nimepata fedha zangu ni invest kama ambavyo yeye anawekeza. Kwa mfano katika kuwa na record label yako, kuwa na wasanii wako ambao una manage, unaona, na kuzidi kutengeneza mashabiki ndani ya nchi na nje ya nchi.
Sasa Pogwa Mzalendo, kutokana na maelezo yako, je, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika safari hii?
Changamoto ambazo nakumbana nazo katika shughuli zangu za muziki ziko kama tatu hivi au nne. Lakini changamoto ya kwanza kabisa ni muda. Muda unakuwa ni mdogo sana kulingana na majukumu yangu. Hii ni changamoto mojawapo, kwa sababu kuna kipindi unapata idea nzuri ya nyimbo na studio iko mbali, unaona. Kwa hiyo unakuwa unakaa tu na ile idea, labda unairekodi somewhere, lakini baadaye ile idea inapotea. Kwa hiyo muda ni mdogo. Lakini kwa mtu ambaye si mfanyakazi, ambaye anapopata idea kaa leo kesho akaondoka leo kwenda studio kurekodi. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni muda. Lakini changamoto ya pili ni kuhusu swala la interview. Watu ambao wanafuatilia muziki wangu wana mambo mbalimbali ambao wanataka kuyajua. Mengine ni mambo ambayo yanatukia katika jamii. Waweza kasikia tu kuna jambo hili, jamani kafanya jambo hili, kafanya jambo hili, kafanya jambo hili. Kwa hiyo unahitaji kufanya interview ili uweze kuelezea baadhi ya mambo kuweka sawa, ili kama kile kitu ambacho kinasemekana kithibitisho kipo au hakipo. Kwa hiyo unakuwa unakosa muda unakosa ile fursa ya kufanya interview, kwa sababu kwanza mazingira uliopo ni mazingira vijijini, na pia media ni vigumu kukufikia. Kama hivi ilikuwa kama ni bahati tu kama Kim Media kunipata, unaona. Lakini changamoto nyingine ni kwamba unapata show mbalimbali, lakini show zile huwa zinatokea katikati, unakuta ya wiki unaambiwa kuna sehemu fulani kuna uzinduzi sio wa kampeni, huku kuna show fulani msanii fulani anakuja, tumekuona wewe uje usindikize msanii, au kuna tamasha fulani linafanyika, unaalikwa kabisa na fedha, unaambiwa kabisa utalipa kiasi fulani. Lakini sasa ukiangalia tamasha linakuwa siku ambayo ni siku ya kazi, unaona. Kwa hiyo unakosa kwenda kwenye ile show kulingana na kwamba huna fursa ya kwenda kule. Kwa hiyo show unapata, lakini nakuwa nakingwa na muda. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto.
Na vipi akitokea mtu anahitaji umwandikie wimbo, je, uko tayari kufanya naye kazi?
Wakitokea watu ambao wanahitaji kuandikiwa nyimbo, mimi nipo tayari, kwa sababu ukiachilia mbali masuala ya kazi yangu ya walimu, kazi yangu ya music na ambayo naifanya kwa sasa, lakini vile vile mimi ni mwandishi mzuri sana sana wa riwaya pamoja na mashairi na tenzi.
Na kuhusu malipo inakuwaje?
Hiyo kuhusu malipo ni maelewano tu, ni maelewano. Na napata sana kazi nyingi sana za uandishi.
Sasa unawezaje kubalansi namna ufanyaji wa kazi ya mziki na ualimu?
Swala la kazi ya ualimu na swala la kazi yangu ya muziki ni vitu ambavyo viko kwenye damu. Kwa hiyo unapokuwa kile kitu kiko kwenye damu au ni kitu ambacho unakipenda sana, huwa hakikupi sana shida katika kukitengea muda. Mimi huwa naenda kazini asubuhi, nafanya kazi zangu vizuri mpaka jioni. Kwa hiyo ule muda wa kutoka, ninaporudi nyumbani huwa nafanya shughuli zote. Kwa mfano nikiamua naweza nikaanza labda kuandika wimbo wangu, alafu baadaye nafanya mazoezi.
Lakini Pogwa Mzalendo, tukiachilia mbali na swala la mziki, unahusishwa kimapenzi na Mamu Classic. Je, kwa upande wako wewe unalizungumziaje hili?
Ndugu mtangazaji, mimi kwanza ndio nasikia kutoka kwako kuwa mimi na mahusiano na huyo mama. Kiukweli ni watu tu kutokufahamu. Mamu ni kama ni mdogo wangu wa hiari tu. Na pia ni binti ambaye kiukweli yeye kwanza mara kadhaa amekuwa akinicheki akiniomba tu ushauri kwamba kaka, katika biashara yangu hii nafanyaje, nafanya hivi, na mimi huwa namshauri, na si yeye tu, wengi sana nawashauri, na mimi huwa na pia naomba ushauri kwao. Lakini vile vile akatokea kuwa mshabiki yangu mzuri sana, kwa sababu kila anapotoa nyimbo yeye huwa anakuwa wa kwanza kutengeneza video clip akiimba hiyo nyimbo, na baadaye huwa na mimi kwa sababu nina akaunti zangu za Instagram, Facebook, wapi huwa na mimi naweka. Kwa hiyo sasa kama imefikia hatua watu kusema mimi nina mahusiano na mama, mimi sina mahusiano naye ya kimapenzi. Katika maisha huwezi kupendwa na watu wote. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao wakikuangalia huwa wana wengine hawapendi zile hatua ambazo unapita kwenye maisha. Kwa hiyo siku zote huwa wanaangalia vitu ambavyo vinafanana ukweli, wanavitengeneza viwe kama vya ukweli. Kwa hiyo hapo huenda lengo lao wanataka kusema kwamba mimi nina mahusiano na huyo binti ili kumkatisha tamaa asiwe ananisapoti mimi au hata wengine wanaonisapoti wapate hoja kwamba yule amesapoti na ameonekana ameambiwa anatembea na fulani, kwa hiyo mimi nisifanye na mimi nitaambiwa nafanya. Au wengine anataka tu atengeneze hiyo skendo ili ikiwezekana labda jamii kuone wewe ni mtu fulani ambaye hufai kwenye jamii, kwamba una tabia ambazo ni mbovu, au pia familia yako. Unajua mimi ni mtu ambaye nina mke wangu, kwa hiyo wengine wanafanya vile ili mke wangu asikie, tuweze labda maybe kufarakana kwamba una mahusiano na mtu mwingine. Lakini mimi naona kwamba kwangu mimi huwa napata nguvu sana ninapoona kuna watu ambao wananifuatilia kama hivyo mpaka kunihusisha na maisha kama hiyo. Mimi kwangu nafurahi kwa sababu Waswahili wanasema mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kwa hiyo nadhani kwamba wameona kuna kitu fulani ambacho nimewazidi au kuna kitu ambacho wanahisi kwamba niko tofauti na wao, na ndio maana wakaamua kutumia hiyo fursa. Kwa hiyo mimi kwangu naona as long as haiwezi kuniathiri yoyote kwenye majukumu yangu, zaidi mimi nitaendelea kumsupport Mamu na yeye nitamwencourage azidi kunisupport katika kazi zangu, na naamini watu mbeleni wataelewa, kwa sababu mahusiano ni kama kikohozi, mahusiano ni kama mimba, huwezi kuificha.
Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo Pogwa amesema kwamba hayupo katika mahusiano na Mamu Classic, yaani amemkana. Sasa twende tukamsikilize Mamu mwenyewe anasemaje.
Watu wanaposema kwamba natoka na Pogwa, siwezi kukataa na siwezi kukubali, kwa sababu unakuta mimi na Pogwa ni marafiki, alafu pia ni kama ni kakangu wa hiari, namkubali, nakubali kazi zake. Anapofanya kazi zake namsapoti, na mimi pia kazi zangu anazisapoti. Kwa hiyo Na ukicheki ukaribu wa msichana na mvulana, watu wengi lazima waweke question mark kusema kwamba huyu na huyu itakuwa anatoka, lakini tunasapotiana tu katika kazi. Nakubali kazi zake sana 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 sana. Mimi ni shabiki yake namba moja kabisa. Napenda kazi zake, napenda anavyofanya, anavyofight, napenda sana, na ndio maana napenda sana kumsupport, napenda sana kuwa karibu naye. Kuna vitu vingi najifunza sana kutoka kwake, ukizingatia ananipaga ushauri mzuri, mdogo wangu maisha yanaenda hivi, pita hapa, hapa usipite, fanya hivi, hapa usifanye hivyo yani. Kwa hiyo napata experience kutoka kwake, na lazima pia niwe na ukaribu naye sana kutokana na vitu anavyo ni inspire.
Sasa unawaambiaje watu ambao wanazusha tetesi kama hizi?
Kitu ambacho nawashauri watu ambao wanazusha tetesi kama hizo, mimi nashauri tu wapende kufuatilia vitu sana, pia wapende kudadisi. Kama mtu anahisi kitu, pia anaweza akamfesi mtu kama Pogwa au mimi mwenyewe anaweza akaniuliza kwamba mbona hivi na hivi tunahisi, basi naweza nikamueleza tu kwamba nipo na ukaribu naye kwa sababu gani. Na
Na watu wa mitandaoni je?
kwa mfano watu wa mitandaoni, mimi kitu ambacho nawaambia wao wanapoona, kama wanaona kama mimi niko na yeye sawa, yaani siwezi kunani sana kwamba niwaaminishe kwamba sio au ndio, siwezi kuaminisha sana, yani hivyo.
Mpenzi mtazamaji, vile vile Mamu Classic amekataa kuwa yupo katika mahusiano na Pogwa Mzalendo. Kwa hiyo hizi ni zile skendo ambazo zinaongelewa lakini hazina uhakika. Sasa turudi kwa Pogwa na tueleze kipi anawaambia mashabiki zake.
Kitu ambacho mimi naweza nikawaambia mashabiki zangu, kwanza kabisa naomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana, kwa sababu leo mimi nyimbo zangu haziko katika platform mbalimbali, lakini kiukweli katika mkoa wa Tanga, ukanda wa kaskazini huku na katika baadhi ya maeneo ya nchini kwetu Tanzania watu wananifahamu, lakini ni kulingana na wale watu ambao wananipata mimi kwa shida, kunifuatilia kwa shida, na walipokuwa wanapata mimi details zangu wamekuwa wakizisambaza kwa wengine. Kwa hiyo mimi kwanza nawapongeza na nawashukuru sana kwa jitihada ambazo wamezifanya kulikuza jina langu mpaka kufikia hatua hii. Hicho kitu cha kwanza nawashukuru. Lakini kitu cha pili nilikuwa nataka niwaambie tu mashabiki zangu kwamba mimi sitaweza kuangusha. Nitahakikisha kwamba natoa muziki mzuri ambao utazidi kuwafanya wao wajisikie furaha. Lakini vile vile kwa wakati huu nina collab ambazo nitazifanya na wasanii ambao wana majina makubwa, lakini vile vile nitatoa video ya baadhi ya nyimbo zangu. Nitaanza sasa kutoa video kwa sababu sina video official ambayo inanitambulisha rasmi. Watu tu wanasikiliza audio na kuona kwenye magazeti, unaona, na kuniona katika maeneo mbalimbali nikifanya performance. Lakini niseme niko mbioni sasa kufanya collaboration na wasanii ambao wana majina, lakini vile vile watarajie sasa soon wataanza kuona video zangu za Pogwa Mzalendo. Kwa mimi kikubwa zaidi ninachowaomba, nawaomba wanifuatilie katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wanifuatilie kwa kuwa tukianza Facebook, na akaunti pale mbili au tatu. Ya kwanza ni Mwalimu Pogwa Mzalendo Tanzania, ya kwanza. Ya pili akaunti yangu nyingine ni Mwalimu Pogwa TV, lakini ya nyingine ni Mwalimu Pogwa tu. Hizo ni akaunti zangu za Facebook. Lakini ukienda Instagram pia na akaunti pale kama mbili. Kuna official Mwalimu Pogwa Mzalendo TV na Pogwa Mzalendo TV. Hizo ni akaunti zangu za Instagram. Lakini kule YouTube natumia Pogwa Mzalendo TV. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki zangu waingie katika mitandao ya kijamii, hasa hasa YouTube na Instagram, waende YouTube kule waka subscribe, lakini vile vile waende YouTube kule nani Instagram wanipe support. Hiyo nadhani ndio support ambayo kwa sisi wasanii tunaililia, kuwa na viewers wengi YouTube pamoja na Instagram. Kwa hiyo vile vile naomba pia kazi zangu ambazo nimezifanya naomba waendelee
Kim Media Levels, baby.